Asifiwe. Na nataka kuhubiria watu wananiambia amen. Kama uko uhai, kama uko uhai, kama uko uhai. Bwana asifiwe. Tunaendelesha na mafundisho kuhusu sacrifices na altars, lakini katikati ya hii safari Mungu aliniambia kwanza niwafundishe kuhusu matoleo. Bwana asifiwe. Tumekuwa tukitoa sadaka, tumekuwa tukitoa zaka, tumekuwa tukitoa shukrani, tuko na zingine za mazao ya kwanza, na kuna mambo zingine bado unakuta Mungu anakuambia tufanye, toa hii sacrifice ama fanya hivi na hivi, lakini hizo zote ni matoleo. Lakini siku ya leo nataka kuongea kuhusu tithing. Bwana asifiwe. Fungu la kumi. Na hiyo ni topic haipendwi sana, ni topic wachungaji hawaishikilii sana, na ni topic unasikia kila mtu anataka kufanya kenye yeye mwenyewe anataka. Bwana asifiwe. Na there are times unakuta hata kama itahubiriwa, kuna watu hawana shughuli na kuna watu hawatajisumbua, lakini mambo ya kutoa fungu la kumi ni kitu ilianza na Agano ya Kale, haikuanza na Agano Jipya. Maana wakati Yesu alipokuja ni kuiweka, aliweka uzito. Bwana asifiwe. Na ndio maana siku ya leo nilikuwa nataka tuangalie mambo kadhaa kuihusu na tujifundishe, ndio wewe utoangi uanze kujiuliza maswali. Na sikwambii utoe hata, nataka nikufundishe uende uongee na Mungu wako, uende ujitafute na uone gharama na uone hasara ya fungu la kumi. Bwana asifiwe. Niulizie mwenzako, mara ya mwisho ulitoa lini? Nataka tuingie katika kitabu ya Luka 16, tuanze hapo mstari wa 10 na 11. Kitabu ni Luke 10, kitabu ni Luke 16, 10 na 11. Tusome mchungaji. In the book of Luke 16, 10 and 11.
Luka 16 kuanzia hapo mstari wa 10. Aliye mwaminifu
Aliye mwaminifu
katika lililo dogo sana
katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia.
huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia.
Kama unaweza aminikia kale ka kitu kadogo, upatiwe na mtu shilingi 1,000, uende useme 100 sio yangu, nitapeleka kwa madhabahu. Mungu anaweza kukuaminia hata maelfu ama mamilioni. Halo. Lakini kama huwezi aminikia hiyo dogo, hata wakati utapewa zile mingi bado hutaaminika. Ndio maana unakuta mtu ako kwa kazi na anasema leo kulikuwa na hasara na kenye nimepata leo ni 200 tu, na anasema juu ni kidogo sitapeleka kwa madhabahu, lakini hiyo 220 sio yako. Bwana asifiwe. Na watu wengine wanasemanga ni aibu kupeleka hata shilingi 10 kwa madhabahu, lakini sio aibu, maana sio yako. Ukitoka nje upate kibarua upatiwe 100, make sure umewekea Mungu yake. Kwa maana wakati ulipookoka na ukajua ukweli, mlikula nadhiri na Mungu na ukamwambia nitakuwa nikifanya kadri na mapenzi yako. Na maandiko yanasema ya kwamba kila wakati ukisimama hapa, hata mchungaji wale amesema kuhusu Malaki 3 mstari wa ulisoma gani?
10:11.
Mstari wa 10, 11. Ati tujaribu Mungu na vitu zetu. Hebu tusomee hapo tu kwanza. Utarudi hapo juu. Tusome hiyo Malaki kidogo 3:10. Wale watu hawaaminikiani kwa kitu kidogo, hata wakati watapewa zile vitu mingi bado hawataaminika. Unakuta mtu anapewa mali lakini kwanza anajivijali, wakati zinaelekea kuisha, hapo ndio nakumbuka kuna Mungu. Bwana asifiwe. Hebu tusome.
Leteni zaka kamili,
Leteni zaka kamili, zinaitwa zaka. Biblia ingine inasema tosha, ingine inasema ni 10 ya 10. Bwana asifiwe, ama makumi. Bwana asifiwe. Leteni zaka.
zaka kamili ghalani,
Zaka kamili ghalani.
Ili kiwemo chakula katika nyumba yangu,
Ili ikiwemo chakula katika nyumba yangu.
mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka.
Baba hajawahi kuchukua ama kukuinua. Baba hajawahi kupea kitu yeye mwenyewe na akurudie. Bwana asifiwe. Ina maana ukienda ujaribu na fungu lako la 10, yeye mwenyewe bado atafungua milango na dirisha la mbinguni. Ina maana aje? Ashakubariki tayari. Kwa hivyo kenye ni yake, haki yake mletee. Mletee. Bwana asifiwe. Na ndio maana kila mchungaji akisimama hapa anasema Malaki 3:10. Watu wanasema wachungaji wanapenda pesa. Haikuanza na sisi, ilianza na Old Testament. Bwana asifiwe. Hii ni kitu ilikuwa na ni kitu ilianza na kina baba yetu Abraham. Endelea kusoma. Na wakati unajaribu Mungu na mali yako, haiongezeki useme ati unapeleka ndio iongezeke. Unaleta kwa maana tayari ushabarikiwa, unakuja kuleta kwa madhabahu ndio bado uzingirwe. Number 1. Bwana asifiwe. Kama kuna kitu tithe inasaidia, inasimama kama silaha kwa mambo zako. Kama kuna adui atapigana na wewe, tithe inakusaidia. Bwana asifiwe. Kama kulikuwa na magonjwa zilikuwa zinainuka kila mahali, ukiachilia kwa Mungu, Mungu anakuondolea magonjwa. Kwa hivyo kitu ya kwanza na kitu muhimu sana, fungu la 10 na ni silaha kwa mambo zako. Turudi hapo juu katika kitabu ya Luka, hiyo mstari wa 11, tuendelee.
Na asiyeaminika katika lililo ndogo huwa haaminiki pia katika lililo kubwa.
Na asiyeaminika katika lililo dogo huwa haaminiki pia katika hilo kubwa. Anza kujiuliza maswali. Ni lini Mungu ashanibariki na hiyo kidogo nikakula nikasahau? Ni lini Mungu ashanibariki kweli nikapeleka na nikaona mkono wa Mungu? Hata ule wakati Mungu atakupea milioni, aidha wewe uaminike ama usiaminike, kando na hiyo yote kuna kenye Mungu anatafuta hapo, faithfulness. Bwana asifiwe. Na nimesema si topic watu wanasemanga amen. Mimi leo sitaki amen kubwa, lakini lazima utasema amen. Juu ni kweli, ni kitu imeandikwa wapi? Kwa Biblia, mstari wa 11.
Basi kama nyinyi hamkuwa waaminifu
Basi kama nyinyi hamko waaminifu katika mali ya duniani, nani atakayewapa?
katika mali ya duniani, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli?
Kwa maana mali ya kweli. Mwathani agocwo. Ni nani anaulizwa? Sema ni sisi. Bwana asifiwe. That is hata ufalme wa mbinguni bado ni shida. That is hata vitu zitoke mbali aje bado ni shida, maana hujaaminika. That is hata ukibarikiwa na kitu kikubwa bado na ukatae kuaminika, hata Mungu yeye mwenyewe atakuondokea. Tuingie katika kitabu ya Mathayo 6:19, tuanze hapo 19. Saa zingine ni vizuri hata ukisoma unajifundisha. Na tulisema on Sunday, faith without action is dead. Bwana asifiwe. Lazima matendo yako ifanye kazi na ionekane.
Msijikwae hazina duniani, nondo na kitu pole na kutu viharibupo, na wezi huvunja na kuiba.
Msijikue hazina duniani, nondo na kitu. Ati mutikeigire indo icio muonaga i njega, Mwathani agocwo. Hizi vitu mnaona mingi anga mama nzuri, mkijiwekea kama hazina zenu zitakuliwa na hizo vitu. Bwana asifiwe.
Bali jiwekeni hazina mbinguni,
Bali wekeni hazina zenu mbinguni, hakuko ukiweka hazitaharibika,
kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wezi hawavunji wala hawaibi.
wala kutu wala. Hiyo maandiko nikisoma nilikuwa nafikiria mtu akipatiwa pesa na mkono, labda mbinguni kuna mahali kuna M-Pesa, labda mbinguni kuna mahali tunazipeleka na kwa kimfuko. Lakini ole wangu nilikuja kuelewa ni kufanya na kutii venye Mungu anataka. Maana wakati unaleta kwa hekalu, mahali mali yako inalala, ndio roho yako inalala. Inalala. Si unaona mtu ananunua Nissan anaijengea hapo nje. Ikiamka kesho kazi inaamka, yeye anaamka na yeye na Nissan inaamka. Ukinunua kitu na hiyo kitu ni ya dhamana, uta make sure imelala mahali imelala. Si ni kweli? Hakuna kitu ya Maana unaweza lalisha nje ndio inyeshewe ama ibiwe. Uta make sure umeingiza kwa nyumba, na kwa hiyo nyumba umeweka kufuli, na ndio maana utalala na amani. That means connection yako na mali yako na roho yako inakuanga moja. Tuendelee tu.
Kwa kuwa hazina yako ilipo,
Kwa kuwa hazina yako ilipo,
ndipo utakapokuwapo
ndipo utakapokuwapo na moyo wako pia.
na moyo wako pia.
That means ukikuja kwa Mungu, hata moyo wako uko kwa Mungu. Ukienda vitu zako kwa Mungu, hata moyo wako uko kwa Mungu. Bwana asifiwe. Saa zingine vitu tunajifichianga kwa sisi wenyewe, na hapo ndipo unakuta zinakuliwa na hizo vitu zinatajwa. Unakuta zingine wezi wanakuja wanaimba, unakuta zingine ziliwekwa na zikakuwa na kutu. Hiyo ni kumaanisha tumejipenda, tunasahau ni Mungu alitupea. Bwana asifiwe. Na mahali roho yako iko ndipo mahali mali yako iko. Sijui kama ushaiona wale watu wanakuanga na matatu kwa barabara. Mwenye matatu akikupatia gari yake, asubuhi ukiamka na kupigianga simu, mulilala aje? Umeamka asubuhi. In fact hiyo gari ikipata accident kwa barabara, and God forbid, kenye mtu mwenye gari anaulizanga aje? Gari yako ni njega. Si ni kweli? Bwana asifiwe. Hata hananga shida sana na dereva kama gari ya. Kwa nini? Maana hiyo ni hazina zake, hiyo ni mali yake, ni kama bado roho yake. Unaweza kuta nyumba fulani imeanguka mahali na mwenye nyumba hayuko, maana ni flat amekodisha. Asikie imeanguka, kenye naulizanga ya kwanza imeisha yote, hashughulikagi na wale watu wako ndani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata kwa Mungu, wakati unaweka hazina kwa Mungu haipoteangi. Kenye Mungu anawekanga na kuwekeanga vizuri, wale wezi hawataiba, haitakuwa ya kuchakaa, haitaharibika, ila tu utapata kitu yako ikiwa nzima. Bwana asifiwe. Nataka uanze kujiona na uanze kujiangalia mahali wewe mwenyewe umepotea. Bwana asifiwe. Kuna jamaa mwingine katika Biblia anaitwa Abraham. Abraham alikuwa mcha Mungu sana. Lakini maandiko yanasema ya kwamba hakuna kitu alikuwa anakataa Mungu akimwambia. But nataka tuangalie historia kidogo yake in the book of Genesis 14 kuanzia hapo 17 tusikie mpaka 20.
Abramu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme.
Abrahamu
Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana.
Bwana asifiwe. Tutaendelea. Praise God. Hii historia ni ya mtu anaitwa Abraham na Lutu. Siku moja wakawa wametengana. Halo. Na walipotengana, Lutu alijinyakulia sehemu inaitwa Sodoma. Bwana asifiwe. Naye Abraham akaenda katika jangwa. Siku moja vita ikainuka. Sodoma ikaanza vita na vita ikataka kabisa kabisa. Wafalme wanne wakashikana wakiwa pamoja. Maandiko yanasema ya kwamba waliposhikana walienda wakachota mali yote ya Lutu na ile kijiji yote walikuwa. Na maandiko yanasema ya kwamba mpaka wakabeba jamaa anaitwa Lutu, hawakumwacha. Wale watu wote waliuawa, vikundi zenye zilipotea hazikujulikana. Lakini katikati ya hiyo safari kuna mtu mmoja alibakia kama hajauliwa. Bwana asifiwe. Na alipoona venye kumeenda, Genesis, tusome tena 17:20.
Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme.
Ehe. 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 Ehe.
Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana.
Ehe. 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 Bwana asifiwe. Aliye kuhani wa Mungu aliye juu sana. Kwa hivyo hafananishwi na wale wengine, maana ndani yake kuna kitu. Ukuu wake, upristi wake umetoka kwa Mungu. Lakini kitu moja nataka uelewe hapa. Sometimes sisi tunaona kama Mungu amesahau. Wakati umeachilia kitu kama fungu lako, unaona kama Mungu hajibu maombi yako. Saa zingine unaona Mungu kama amekawia. Saa zingine unatoa kama umenyenyekea, ukijua Sunday nitakuja kushukuru, lakini ole wangu bado Mungu anakataa kujibu. Kuna jambo moja nataka uelewe hapa kwa mtu anaitwa Abraham. Abraham walipopatana na Melkisedeki, kitu ya kwanza ilipofanyika pale, Melkisedeki alianza kubariki Abraham, akampatia divai na akamwambia venye kwenye alikuwa Mungu ambariki, akamnenea mambo mazuri ya baraka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Abraham hakutangulia kupeana fungu la kumi, alipeana fungu la kumi wakati alipobarikiwa. Bwana asifiwe. Unanishika? The moment walipopatana na Melkisedeki, maandiko yanasema ya kwamba immediately alimbariki na akamkabidhi vifaa kwa mikono yake. Na Abraham kwa shukrani zile vitu zote alikuwa nazo akazigawa kama fungu la kumi, akakabidhi Melkisedeki. Sometimes tunangojeanga Mungu wakati tunakuja kutoa, tukidhani saa hiyo tumetoa ndio atakuja. Ambia mwenzako hapana. Saa zingine tunangojeanga Mungu tukiwa na huzuni ya kwamba juu nilienda na nikaachilia pesa fulani kwa madhabahu, kesho yake lazima miujiza itanifuata. Kuna wakati Mungu ananyamaza. In fact, he is the same God. Alikuwa anaongea na Abraham akiwa kwa ndoto, anamuonyesha moto na kitu yenye alikuwa anaomba inatimia. He is the same God mwenye aliambia Abraham, enda unitolee mtoto wako Isaac. Bwana asifiwe. Na maombi inajibiwa instant. Lakini kwa hili, ukiangalia katika hili tukio, katika ile situation, hakuna kitu ilikuwa ina manifest, hakuna mambo ya Holy Spirit, hakuna mahali Abraham aliambiwa anaanguka wala anatingika wala kuna kitu inasemekana anafanyiwa deliverance. Hapana, ni kama kupeana na mtu anaenda zake, lakini mazao yake utakuja kuiona baadaye. Sometimes unakutanga ukiwa mwanadamu unaomba, unaomba, hata unafanya mfungo, saa zingine unajipata hauwezi endelea, kwa maana saa zingine ile maombi umeomba unaona imefika mwisho, ukidhani hiyo ndio time Mungu anakuja, unakuta hapana. Mimi personally, wakati wenye nimeona Mungu akinitendea makubwa zaidi, wakati nimeona Mungu akinifungulia njia sana kwa njia kubwa zaidi, ni wakati nimedhani amenyamaza. Bwana asifiwe. Ni wakati nimeona huyu Mungu hata hajasikia kilio yangu, na kumbe alinisikia na akanigojea. Maana wakati nilikuwa naomba, kuna ile mwelekeo nilikuwa nadhani atakuja nayo, labda nilikuwa na hisia ya kwamba nikimuomba 100,000 atapitia hii njia na nipatie zikiwa 1,100, lakini hapana, ananiwekanga tu hapo, anangojeanga wakati wenye mimi mwenyewe nimetulia, na anakuja na kupea kitu kubwa kuliko kenye ulikuwa unadhani. Tunaweza simama hapa tuombee watu kazi, tuombee watu waende waongezwe mishahara, watu wakuje wafanywe deliverance, watu wakuje waanguke hapa, watu watende mambo mengi hapa, hata mademons zitoke. Lakini at the end of these prayers, watu wawili ama watu watatu ndio watapata kazi, na kwa ukweli mwenye atakuja kutoa testimony ni mwenye amebarikiwa, si ni kweli? Ambia mwenzako matokeo. Kwani kwa ile maombi umeomba, matokeo yake inakujanga wakati wa Mungu, sio wakati wewe mwenyewe umefikiria. Praise Jesus. Na saa zingine unaweza kaa uone Mungu amenipea Fungu la 10. Na vile mawe na kila kitu inatakikana, hakuna mahali inahesabiwa, ni ile kujitolea. Kujitolea. Na ndio maana unaona watu wameoni kila mahali, isili yote ni yao, kila mahali wanahitaji, wanasemanga ni kwao, na si kwa sababu wao watu ni wazuri, ni kwa sababu wanajua Mungu wao. Ninataka ujaribu Mungu wako leo, uone mahali Mungu atakupeleka, ile mambo atakufanyia kupitia kitu umetoa kwa roho yako. Bwana asifiwe. One day nakumbuka nilitoka nyumbani, venye mtu anatembeanga unafikiria utaenda tu ukiwa peke yako. Nikaingia mahali kwa hoteli fulani. Bwana asifiwe. Nikiwa tu peke yangu. Na juu nilikuwa naona hakuna mtu ananiona, mimi nikasema sasa nikukula vizuri. Kaitisha chakula mzuri ya pesa kali. Yaani chakula yenyewe nilikuwa nalipa 1000 kwenda juu. Kasema hata leo nijivijali, maana sina mtu wa kuniangalia, siko kanisa ati kuna mtu ataniambia wewe acha. Na nikakaa chini kukula vizuri. Bwana asifiwe. Nilipoitisha nikioga mikono, chakula zilipokuja, mtu mmoja akatokea out of nowhere. Akaniambia, "Pastor, nimekutafuta sana." Kashindwa sana nini? Pastor, nimekutafuta sana. Nilikuja kanisani sipati nafasi. Wakati wa huduma sikuoni. Na hata nikitaka tu kupiga simu yako, masaa yenye napata ni usiku. Lakini sasa hivi Mungu amenishikia wewe. Nikamwambia okay, kaa chini basi tukule. Sasa nikaanza kuuliza Mungu, nini umeniletea sasa? Na nilikuwa nakuja nikule vizuri. Tunaona unaona kale kama moment mtu anataka akiwa peke yake. So alipokaa chini nikasema hata yeye mwenyewe basi apewe. Kaniambia hata mimi nitanunua juu bado ako na pesa. Kaniambia mimi nilibarikiwa nimeenda mbali. Lakini kuna kitu moja imeishi kunisumbua miaka mingi. Na hiyo kitu ni siri yangu, sijaiambia mtu. Hii kitu nimekuwa nikienda hospitali now and then. Nimeishi kuanguka tu ovyo ovyo. Ninasimama tu hivi naanguka. Nikiingia kwa ofisi tu hivi naanguka. Imagine nikiwa na suit na nimesimama mbele ya watu na labda sasa kuna conference mahali ama kuna meeting, alafu nakuta nimeshikwa na watu kama nimeanguka. Hii kitu nimeenda hospitali, nimeenda wapi, nimeenda mpaka India, lakini haijawahi isha. Nikamuuliza daktari alikuambia ni nini? Akaniambia daktari alimwambia ni kama kuna vitu zinakaa kama za stima. Yaani kitu kimuanzia kitu inamgonga alafu anaanguka. Nikamuuliza hii ugonjwa ilitoka wapi? Hapo hapo tukiwa tumeangaliana hivi, nikasikia yeye bado akiongea, wacha kunisumbua. Nikajua amegeuka, shetani ameku. Na usisahau tuko kwa hoteli. Nikamuuliza ati wachana na maisha yangu. Nikajua ni kubaya. Sasa shetani ameanza inaitangwa manifest hapa mbele yangu sasa eh? Hey. Na si mbele yangu tu, mbele ya chakula. Sasa unaona hizi ni chakula, alafu waiter anakuja anakuletea sasa soda. Muuliza, hebu tuongee basi bila matatizo and you calm down. In fact, mademons zinatulianga. Akaniambia kuna jambo nitakwambia na nitatulia. Akaniangalia kama amekodoa macho. Kaangalia side hii nikaona CCTV, side hii ingine nikaona CCTV, but nikaambia Mungu kama ni mapenzi yako, chochote kitendeka mimi sina shida. Na saa hiyo wenye nabebanga sina, niko peke yangu. Akakodoa macho akaniangalia. Akaniambia kuna kahistoria kadogo nitakwambia. Na haka historia nikakuanzia utotoni wa huyu mwenye niko ndani yake na familia yao. Uzao wao, babu ya babu yake, kwao walipokuwa wanaendelesha kimaisha, walikuwa wanatoa mbuzi nyeupe. Na hii mbuzi nyeupe kuna kwenye ilikuwa inaenda inapelekwa. Na baba yake huyu sasa mwenye niko ndani yake alipatiwa na baba yake, sasa aende apeleke mbuzi kwenye walikuwa wanapeleka. Lakini yeye alipofika karibu na ile soko akapata mbuzi yake ni nzuri sana. Mtu mmoja out of nowhere akaitamani sana, akamuongelesha na akamdanganya, akaiuza.
So nikamwambia kama kawaida, in the name of Jesus I command you to leave. Na ikatoka ndani yake na tukaendelea kule. Nikamuuliza ulikuwa wapi? Akasema nilikuwa kwa shimo kubwa sana, kwenye kulikuwa na giza sana na nilikuwa nasikia tu masauti. So nikamwambia basi siku hiyo tutapatana na tukapanga. What do I mean? Sadaka zingine zinakuwa za kuamuliwa, lazima zitafanyika. Na hata ukitoa sadaka yote ile, kuna vile inakuja kukusaidia. Hii sadaka ya mtu anaitwa Abraham haikusaidia Abraham tu, ilisaidia mpaka uzao wa Abraham. Bwana asifiwe.
Yaweza kusemwa ya kuwa
Yaweza kusemwa ya kuwa
kwa njia ya Abrahamu hata Lawi apokeaye sehemu ya kumi
kwa njia ya Abraham hata Lawi apokeaye sehemu la kumi
alitoa sehemu ya kumi,
alitoa sehemu ya kumi.
kwa maana alikuwa
Ebu goja. Bwana asifiwe. Naomba usimame hapa kama Melkisedeki. Melkisedeki ndiye alipatiwa tithe. Angalia kule. My security, songa songa kidogo hapo. Nataka nikuonyeshe. Naomba usimame hapa, songa hapa kama Abraham. Bwana asifiwe. Huyu ni Melkisedeki. Bwana asifiwe. Na akiwa kwa njiani wakapatana na nani? Niongeleshe. Abraham. Abraham alitoa fungu la kumi kama ako na moyo ya kupenda. Bwana asifiwe. Naye Abraham alitolewa mpaka uzao wake. Wacha tupate Isaac. Kuja hapa Isaac. Abraham alipozaa, alizaa nani? Alizaa Isaac. Bwana asifiwe. Katika uzao wa Isaac, Bwana asifiwe, alizaa nani Isaac? Wasomaji wa Biblia, Jacob alizaliwa na nani? Yes? Hey, mtijokerie. Isaac, kuja Jacob, kuja kidogo. Na mtu akitoka hapa atoke na baraka zake. Bwana asifiwe. Descendant wa Abraham alikuwa nani? Nataka tuongee. Huyu ni Abraham. Abraham alizaa Isaac. Isaac akazaa Jacob. Jacob akawa na wanawake wangapi? Wawili. Na katika uzao wake, nipatie wamama watatu hapa na mzee mmoja. Bwana asifiwe. Tusome maandiko tena.
tena.
Tena
Yaweza kusemwa ya kuwa
yaweza kusemwa ya kuwa
kwa njia ya Abrahamu
kwa njia ya Abraham hata Lawi apokee sehemu ya kumi alitoa sehemu ya kumi.
hata Lawi apokeaye sehemu ya kumi alitoa sehemu ya kumi,
Melkisedeki, Bwana asifiwe, ushike vizuri. Melkisedeki aliona Abraham akambariki na akamkabidhi vifaa. Bwana asifiwe. Naye Abraham akatoa tithe, kabidhi tithe kwa mfuko wake. Na hapo chini kwa maandiko inasema nini?
Kwa maana alikuwa katika viuno
Kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake.
vya baba yake.
Kwa hivyo alipotoa kwa mtumishi wa Mungu, hawa ndio walikuwa kwa viuno vya Abraham. Bwana asifiwe. Na katikati ya mtu anaitwa Isaac, alipokuja akazaa mtu anaitwa Jacob. Katikati ya uzao wa watoto wa Jacob kukatokea mtu anaitwa Levi. Halo. Na Levi akakuwa priest na akasimamia hii familia yao yote. That means kwa vile Abraham alitoa sadaka kwa mtu anaitwa Melkisedeki, uzao wake wote ulikuwa ushatoa fungu la kumi. Sijui kama unanielewa. Huyo mtu nimeona pale kwa hoteli, kenye inamkula ni mtu anaitwa babu. Sawa? Naye huyu ni baba yake. Sawa? Naye huyu sasa ni huyo kijana mwenye sasa nilipata kwa hoteli, na huyu ni uzao wao. Kwa hivyo hii lawama yenye imeanza hapa na babu, hawa wote kama walikuwa kufe premature, watakufa kwa sababu ya hii lawama. Bwana asifiwe. That means kama huyu hatakuwa uhai, Uzao wako. Labda ulizaa mtoto mmoja kama Isaac, lakini akuje abarikiwe apate Jacob na uzao wa Jacob. Kenye ulianza nayo pale itaishi kukufuata. Na ndio maana tunasemanga hata baraka zinafuata mpaka uzao wa nne. Na hapo ndipo bado nasikia hata laana inafuata mpaka uzao wa nne. Bwana asifiwe. Mumenielewa? Ni kumaanisha ile fungu yako ya 10 unatoanga, mahali unaitoa, kama umetoa na moyo Mungu anataka na unaonekana ni kitu imetoka kwa Mungu, ndani yako hauna taswishi, hauna shida. Ile baraka utaachilia kwa Abraham itakuja ifike kwa mtoto wake hata akiwa kwa miguu. Wakati atakapozaliwa, atazaliwa na ile damu ya baraka, nazo hizi baraka zitafuata mpaka mtoto wake. Mtoto wake, wale watoto wake atazaa, Mungu aone hata sio baraka tu, nitamteua akuwe mtumishi. Na zile fungu, zile madhabihu zinafanywa kwa madhabahu, atakuwa akifanya. Kwa hivyo uzao wa Jacob, hapo ndipo Levi alitoka. Ninakuambia aje, kupitia fungu yako ya 10, usitoe kwa sababu wewe mwenyewe uone baraka, toa kwa sababu ya mpaka uzao wako utakuja kukukalisha chini. Fourth generation ndio hii ya mtu anaitwa Abraham. Bwana asifiwe. Na ndio hii inafuatwa na mazao na kila mtu anafurahia. Na ndio maana ukirudi katika maandiko, Abraham kabla hajazaa Isaac, Mungu alimwambia wewe nimekufanya baba wa watoto wengi. Na yeye mwenyewe alizaa nani? Sema Isaac. Mmoja tu, lakini hakuwa anajua uzao wake ushabarikiwa. Kaeni chini na mbarikiwe. Walibarikiwa wote. Maandiko yanasema ya kwamba juu Abraham hakuwa anakataa kile Mungu anamwambia, hakuwa anapinga. Hata wakati Mungu amenyamaza hakuwa na tatizo. Yeye mwenyewe alikuwa tu anafuata nyayo za Mungu. Naye Mungu akaona roho yake na akaona lazima nitambariki. Bwana asifiwe. Saa zingine unaweza kuta mtu anakuambia wacha kutoa, hata sio lazima utoe fungu la 10. Na wakati umetoa fungu la 10 ukiachilia mbele za Mungu, unakuta mwenye sasa hatoi, ndiye anaenda kukufunga zaidi. Na ndio maana ukosi watu wengi kwa familia wanazunguka hapa na pale. Watu hawatoki mahali wako. Watu wanaishi maisha ya stagnation. Watu wanaishi maisha ya ugonjwa. Wakati unakataa kutoa fungu la 10, kuna vitu tatu huwa zina happen. Either wewe madeni ikufuate. Namba 2, haukosangi magonjwa yenye hujuangi inatoka wapi. Namba 3, hukosangi watu wanakulilia ile kilio ukweli na hawatawahi kulipa. Ushaipatana na hiyo jambo? Jichunguze sana. Roho ya Kaini inafuatanga familia hivyo. Unakuta mnatembea na mtu lakini ako na roho ya Kaini. Bwana asifiwe. Tukiingia kwa maombi, tutakuja tufanye dhabihu mwezi wa 4 Mungu akipenda, ila wewe wiki ya kwanza ama wiki ya pili. Nikitaka uanze kuongea na Mungu wako. Inawezekana wakati ulipopata kazi, kuna ile nadhiri ulikula na Mungu, ukaambia Mungu, nikibarikiwa na hii kazi nitafanya, nitafanya, lakini bado haujapata kazi na bado ile nadhiri ipo. Hakuna kitu inakuanga mbaya tena kama kitu inaitwa nadhiri. Maana uliahidi Mungu, nitakuwa nikifanya hivi, nitakuwa nikitoa fungu la 10, lakini sikuweza. Nitakuwa nikifanya hivi, lakini sikuweza. Nadhiri nayo inafuatanga mtu. Na ukitaka kuwa rafiki wa Mungu unaweza. Ukitaka kuwa adui ya Mungu unaweza. Maana hii nadhiri itakufuata bado ianze kukupiga. Bwana asifiwe. Wewe umezoea kukula fungu la 10. Inafikanga wakati naye Mungu anakasirika na wewe, anaanza kukupiga pole pole. Na ndio maana saa zingine hata asubuhi mchungaji amesema hapa, kuna vita zingine sio za Mungu tu, sio za shetani tu, kuna vita za Mungu. Bwana asifiwe. Tukisimama kuomba, mwambie Mungu akusamehe. Na kama sio makosa yako, ni makosa ya kifamilia, Mungu akusaidie ujue kiini ya shida yako ndio uweze kukaa vizuri na Mungu. Na kama umeona hata kuanzia Januari umebarikiwa aidha na kidogo na kubwa, na kwa hakika haujaweza kusimama katika pengo, ambia Mungu nisaidie niweze kusimama vizuri. Kama kuna nadhiri ulikula na Mungu na sasa hivi bado ilishindikana kutimia, wacha tuitoe leo, iache kukusumbua. Maana hata wakati utabarikiwa hii nadhiri itaendelea kukusumbua, maana haijaitimia. Ukisimama kuomba, ambia Nisaidie. Kama sina kazi nipate kazi, nikuwe nafanya kazi ya Mungu. Kama sinanga upendo wa kutoa, Mungu anisaidie nikuwe natoa. Huyu mzee nilipatana na yeye, nikiangalia familia yao hakuna mtu alikuwa anajua. Juu aliniambia baba yao alikuwa pastor. Lakini kando na kuwa pastor, hakuwa anajua mambo ya masacrifice. Hakuwa anajua mambo ya matoleo. Yeye alikuwa anaenda tu kikawaida. Na ndio maana nasikia tukiambiwa hata kama umesoma kuhusu kanisa ama Bible, kuna Bible ingine ya mbinguni. Omba discerning spirit, omba revelation, omba Mungu nifundishe, ndio ujuange nini inaendelea, nini inaendelea. Kuwa prophet katika maisha yako, ndio hata ukisonga songa na mambo zote uone hapa hakwendi vizuri, Mungu atakunenea. Bwana asifiwe. Na kwa sababu Mungu anatupenda, naomba hiyo ikuwe tu foundation ya sadaka. Wewe uende kwanza umeditate. Tukiendelea Sunday itakuja kufundisha mambo ya sadaka ya nadhiri, ndio ujue venye unafaa kukaa tukiingia kwa maaltars. Bwana asifiwe. Uone unaweza kuwa unakuliwa na nadhiri ya Mungu ama